Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na FAYHMA Vanny na posti ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameposti kwenye Insta story, ameweza kuposti picha nyingi nyingi, lakini picha ya kwanza ikiwa yeye na kipenzi chake Rayvanny. Lakini picha namba 2 hii hapa akiwa ameposti katoto kadogo ka kike na kuweza kuandika caption safi kabisa ambayo imewashtua watu wengi. Caption hiyo ilikuwa inasema kwamba it is time, akaweka emoji za makopa kopa. Kwa hiyo Fayhma, huu ni muda sahihi, yani huu ni muda wake sahihi wa kuleta mtoto, yani wa kumpatia mdogo wake na Jaydani, yani ni muda sahihi wa kupata mtoto. Moja ya posti ambayo ameposti Fayhma kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni kwamba Fayhma yupo tayari kuzaa tena na Rayvanny, na anasema sasa hivi ni muda sahihi wa kupata mtoto mwingine wa pili, yani mdogo wake na Jaydani. Lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Fayhma kuweza kuposti posti hiyo kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Kama huyu hapa alikuja akampigia makofi akasema, za mama huyo kahaba alitaka akuvurugie furaha yako, mwisho wa siku kabaki kuwa cha wote. Eti Paula alitaka kugeuza furaha ya Fayhma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana haraka sana, atulie, waganga wanakufa. Ana haraka sana, atulie, waganga wanakufa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usisikie hivyo, confirm tayari, ila unanukia tu, mtoto asije kuwa wa badesti. Lakini huyu hapa akasema kwamba zama mama ndio vizuri, za mama ndio vizuri, uzae na mwanaume mmoja, sio kila mtu na baba yake. Yani sio kila mtoto awe na baba yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anataka kumrusha roho Paula, staki shule jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba undugu leta undugu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba leo umechelewa sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kaolewa au kaoa time, kuolewa au kaoa time ni vilanga tu, huyu unaambiwa ni kilanga tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wewe sijui Pau alikufanyia nini, sio kwa chuki hizi, yani bado mnamuona Pau ni mkosefu, huyu Leisi ndo mwenye tatizo jamani. Wanawake kweli shida tupu, mnapenda kutetea hivi viumbe, maana kila kona uko biti na Pau anakunyima usingizi aisee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sina shida na Pau, ila ishu ya kujitokeza mtandao na kumtukana mwenzie shangazi wakati huyo Fayhma hajawahi mtusi ndo sikupenda kabisa. Alafu akasubutu kusema Rayvanny mzee kisa wameachana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo ugomvi wao unakuhusu nini? Wanajuana wao bana, kama wamesemehana uko wai wewe ubebe vita kwa ajili ya mtu ambaye hajawahi kukukosea kwenye maisha yako. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani shangazi nalo ni tusi, usikute ninavyomuitaga shangazi na mtusi jamani. Eti shangazi, shangazi, shangazi na lenyewe ni tusi jamani. Usikute tunavyowaita watu mashangazi kumbe tunawatukana. Moja ya ugomvi ambao unaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama zaa mzalie Rayvanny. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute ana mimba ya mtu mwingine, sasa akashaanza kujitangazisha kuwa inapaswa azae na Rayvanny. Rayvanny kabla hujatia mimba inabidi mpime. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ungeolewa kwanza ndo kamzalia, sio unazaa kila mtoto unazaa kwa zinaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imepostiwa hiyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba hakika ni bora angeolewa kwanza kisha akamzalia. Wanaume hawaeleweki, waweza kukuta na kutumia tu kwa sasa, zeni baadaye akatimka kama alivyoondoka mwanzo.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanawake kuna jambo la kujifunza hapa jamani, tusikurupuke kuwazalia wanaume kisa wamejirudisha, hapana. Lakini huyu akaja akasema kwamba imagine mwanaume ulimzalia na akatimka, sasa hivi tena umetangaza kumzalia, anakutia mimba kisha anasepa zake. Imagine ulimzalia kisha akatimka, so sasa hivi anakutia mimba, anasepa zake, anaondoka zake, sijui utafanya nini wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we mzalie tu, kwani sisi inatuhusu nini jamani? Tena umechelewa, mpaka sasa hivi ungekuwa na mimba, sio maneno tu mtandaoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu anataka kumuumiza tu Paula, huyu anataka kumuumiza tu Paula, sitaki shule. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika inapaswa umzalie. Hayo ni maneno ya wadau mbalimbali ambayo wameandika komenti zao, na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja, tutakumejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Asante.